Umeshinda tu bure, unasoma gazeti, unaenda kulia kushoto,
Reading magazines, running from left to right. Then when you go home, you want a very big, powerful supper.
alafu unaenda nyumbani unataka wakupatie ugali kubwa.
The Bible says, walk away from such brothers.
Biblia inasema toroka wa ndugu kama hao,
Actually, the Bible says, whoever does not work should not eat.
na Biblia inasema yule ambaye hafanyi kazi asikule.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell them, what have you done today?
Waulize umefanya nini leo?
I've lost some of my sons.
Mmojawapo ya wana wangu
When they come late,
wakikuja wamechelewa
when we have slept.
wakati tumelala,
Because I don't know where they have gone. Whether maybe they are going to watch football and they have gone beyond time.
maana sijui mahali wametokezea, labda wametoka kuona mpira ama wametokezea ziara zao.
I tell Mama, bring all that food that was in the kitchen.
Huwa naambia mama, leta hiyo chakula yote yenye ilikuwa imebaki kwa jikoni, leta kwa chumba chetu,
Let bring to our room. Because they like coming even at midnight.
maana wanapenda kukuja hata saa 6 ya usiku.
You hear people talking in the kitchen.
Unasikia watu wanaongelea kwa jikoni pale,
I tell them, is this your home?
na huwa nawauliza, hapa ni kwenyu?
Are you the father of this home?
Nyinyi ndio baba wa hii nyumba, wa hii boma?
I'm the one who should be telling this.
Mimi ndio natakiwa nakuja saa 6 usiku na ngoja,
Not the other way around.
si kinyume.
So when I did that for a couple of days,
Na kwa masiku kadhaa wakuwa wanakimbia wasikose saba.
sasa wamekimbianga. They know the place will be locked and there will be no food.
Yeah, unawaambia maeneo itafungwa na hakutakuwa na chakula.
We have to work.
Lazima tufanye kazi.
Bible says whatever your heart finds to do.
Biblia inasema kile mkono wako inapata kufanya.
Ecclesiastes 9:10.
Ni Mhubiri mlango wa 9 mstari wa 10.
Do it with all your heart.
Inasema ifanye kwa moyo wako wote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Everybody, God has given a talent. Do it with all your heart.
Mungu ametupatia kila mmoja wetu talanta, tuifanye kwa mioyo yetu yote.
Are you a farmer?
Wewe ni mkulima,
Whatever engagement that you are doing,
kitu chochote ambacho unafanya,
weka bidii.
fanya bidii, fanya na moyo wako wote.
Do it with all your heart. And the Bible says the Lord will bless the work of your hand.
Na Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
What are you doing?
Unafanya nini?
What are you engaged in?
Unahusika na nini?
Have something to do and the Lord will bless your work.
Tafuta kitu ya kufanya na Mungu atabariki kazi ya mikono yako.
Exodus chapter 20 verse 8.
Na Kutoka mlango wa 20 mstari wa 8.
Exodus 20 verse 8. Genesis 1:1.
Mwanzo 1:1.
Just write it down.
Andika tu chini.
I will read some of them. Proverbs chapter 10 verse 4.
Methali mlango wa 12 mstari wa 4.
The hand of the diligent make them rich.
Moyo wa mkono wa mtu mwenye bidii unawafanya wanakuwa matajiri,
Mkono. Very good. But the hand of the sluggard leads to poverty.
lakini mikono ya mvivu huwa inamuongoza kwa umasikini.
The hand of the diligent leads to riches.
Mkono wa wenye bidii inawasukuma kwa utajiri, lakini mkono ya mvivu inawasukuma kwa umasikini.
But the hand of the sluggard tends to poverty. Proverbs 12 verse 11.
Methali 12 mstari wa 11.
He who works his land will have plenty.
Yoyote ambaye analima shamba yake atakuwa na utele.
Proverbs 12:24.
Methali 12 mstari wa 24.
Diligent hands rule, but the lazy hands tend to slavery.
Mkono wenye bidii unatawala, lakini mkono wenye uvivu na uzembe inatusukumanga kwa umasikini na kutawaliwa.
Yeah. Utumwa.
Utumwa.
It turns to what? Slavery.
Inakufanya unakuwa mtumwa.
Yes. It's telling us that he who works his land well
Inatuonesha mtu yote mwenye analima na kutengeneza shamba yake vizuri atakuwa na utele.
will have plenty. He who uses his oxen,
Yule ambaye anatumia nguvu zake, ng'ombe zake, hawezi kosa kitu chochote.
ng'ombe zake, hawezi kukosa kitu. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What are you doing? Is it poultry?
Unafanya nini?
Unafuga kuku, unafuga kondoo.
Is it sheep rearing? I saw in Bishop's home.
Niliona kwa askofu.
What are you doing?
Unafanya nini?
Is it dairy? Whatever.
Kitu chochote, kama ni ukulima ya ng'ombe, chochote.
Are you selling sukuma?
Unauza sukuma wiki, unauza maziwa, unafanya M-Pesa, chochote unafanya, fanya kwa moyo wako wote,
Are you selling milk? Are you in M-Pesa? Whatever you do, do it with all your heart. And the Lord will expand that work.
na Mungu atapanua hiyo kazi, atapanua hiyo kazi, atabariki hiyo kazi, atakuongeza, atakuongeza.
He will enlarge that work. He will bless that work. And He will increase you. He will multiply you. Commitment to your work.
Kujitolea kwa kazi yako.
Bible says in Mark chapter 1,
Biblia inasema katika Marko mlango wa kwanza mstari wa 35,
verse 35. And Jesus woke up very early in the morning and he went there to pray in a quiet place.
Biblia inasema Yesu akaamuka mapema mapema, akaenda katika maeneo ya pekee akaomba.
That is called commitment.
Hiyo inaitwa kujitolea.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Woke up very early in the morning.
Aliamka mapema alfajiri, akaenda maeneo yenye imenyamaza, na pale akaomba.
Went to a quiet place. And there he prayed. John chapter 4,
Yohana mlango wa 4 mstari wa 34,
verse 34. And the Bible says that Jesus told the disciples,
Biblia inasema Yesu akaambia wanafunzi,
"My food is to do the will of him who has called me
chakula changu ni kufanya mapenzi ya yule aliyeniita na kuimaliza.
and to finish it." Si kufanya tu, fanya na kumaliza.
Si kufanya tu, fanya na kumaliza.
2 Timothy chapter 4.
Ni Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 10.
2 Timothy 4 chapter 2 Timothy chapter 4 from verse 6 to 8.
Timotheo wa pili mlango wa 4 mstari wa 8.
Paul says, "I have fought a good fight.
Paulo anasema nimevipiga vita vizuri, nimeshinda, nimeweka imani, nimelinda imani.
I have run the race. I have kept the faith." Praise the Lord. That is commitment.
Hiyo ni kujitolea.
Philippians chapter 3.
Wafilipi mlango wa 3.
It says, "That which was profitable for me in the past, I count it as dung,
Na anasema katika Wafilipi mlango wa 3, chochote ambacho kilikuwa cha maana kwangu nimehesabu kama masamani,
rubbish. And I am pressing on.
na nasonga mbele, nachuchumilia mbele
I'm pressing on towards the outward calling of my God,
ili niweze kufikia ile mwito mkuu wa Mungu,
that I may comprehend and get that which the Lord has called me heavenward."
ili niweze kuelewa na kupambanua kile ambacho Mungu amenishikia kule mbele.
What is pressing on? It means there are some things that want to hinder you.
Ni nini hii ya kusonga mbele? Inamaanisha kuna kitu kinakuzuilia.
You press, you press, you press,
Unasukuma, unasukuma, unasonga mpaka ufikie mahali ambapo Mungu anataka ufike.
until you reach where God wants. Even the woman with the bleeding blood
Hata yule mwanamke mwenye alikuwa na shida ya kuvuja damu kwa miaka 12,
for 12 years, she had to be committed.
ilibidi ajitolee.
Or else there was not going to be a miracle.
Bure hakungetokezea muujiza.
She pressed around the crowd.
Ilibidi apenye penye kwa ile kikundi ya watu.
People say you are smelling, people say, but she's pressing on.
Watu wanasema unanuka, lakini anasonga mbele, anasonga mbele, anasonga mbele mpaka akagusa vazi la Yesu.
Pressing on. Pressing on. And it touches the garment. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the Bible says that Jesus too.
Na Biblia inasema Yesu akasimama akasema, nguvu zimenitoka, mtu amenigusa.
Power Somebody has touched me. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Your faith is going to make heaven to stand.
Imani yako itafanya mbingu isimame.
Na Mungu anasema, nani huyu amenigusa?
Nani kanigusa?
Nataka nibariki. Nataka nipiganie. Amenigusa kwa imani.
Amenigusa kwa imani.
Hallelujah. It is pressing on despite the resistance.
Ni kusonga mbele hata kama kuna vizuizi.
Somebody says persistence breaks resistance.
Kuna mtu alisema
Persistence breaks resistance.
persistence. Ile kusisitiza inavunja kuzuiliwa.
Ile kusisitiza, kusisitiza ama nini? Praise the Lord.
Kizuizi.
Press to your destiny.
Sukuma kwa hatima yako.
There's nothing you will get on silver plate. You have to press on.
Hakuna kitu tu utapata bure bure, lazima usukume.
Even in the kingdom principles,
Hata katika ufalme, ni kanuni za ufalme, lazima
you have to do something.
Mediocres.
Aangalii watu tu wale wa pale katikati, vuguvugu.
Commitment.
Kujitolea,
Kujitoa kabisa.
kujitoa kabisa.
Yes. Fourth commitment. Level 4.
Ya kujitolea ya nne, kiwango cha nne.
Ya commitment to God was number 1.
Kujitolea kwa Mungu ilikuwa nambari 1.
Commitment to brethren was number 2.
Kujitolea kwa wapendwa ilikuwa nambari 2.
Commitment to your work was number 3.
Kujitolea kwa kazi yako ni nambari 3.
Now commitment to your leadership.
Na sasa kujitolea kwa uongozi wako, kwa viongozi wako.
Kwa viongozi wako. First Thessalonians chapter 5,
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 12 na 13.
12 and 13. Honor, respect, and stand with those who labor among you.
Waheshimu na uwatii wale ambao ni viongozi wako.
Hebrews chapter 13, verse 17.
Waibrania mlango wa 13 mstari wa 17.
Obey your leaders in the Lord.
Watii viongozi wako katika Bwana,
And don't make their work difficult,
na usifanye kazi yao ikuwe ngumu,
because that will not be profitable for you.
kwa sababu hiyo haitaleta faida kwako,
Because they are the ones who will give account before God.
kwa sababu wao ndio watatoa hesabu.
Galatians chapter 6, verse 6.
Wagalatia mlango wa 6 mstari wa 6.
Bible says, communicate with the material things to people who teach you the word of God.
Biblia inasema ujitolee kwa rasilimali yako kwa wale watu ambao wamejitolea kukuwa waangalizi wako, viongozi wako.
2 Timothy chapter 5, verse 18, Bible says, don't muzzle an ox when he's threshing corn.
Wa Korintho,
Second Timothy.
Timotheo wa pili mlango wa
I don't know what is first or second, but 5 verse 18.
5 mlango wa 10 na mstari wa 18.
Don't muzzle an ox when he's threshing what?
Usimfinye ng'ombe ama usimfunge ng'ombe kinywa wakati anakula.
Commit to your leaders.
Jitolee kwa kiongozi wako, ombea kiongozi wako,
Pray for your leaders. Support your leaders.
Usimame na kiongozi wako,
The women leaders, the youth leaders, the deacons, the elders, the pastor, the bishops.
kiongozi wa wamama, kiongozi wa vijana, wale mashemasi, viongozi wazee, mchungaji na askofu, simameni na wao.
Stand with them. Praise the Lord.
Amen.
Second Chronicles chapter 20, verse 20.
Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 20 mstari wa 20.
Bible says, fear God and respect the prophets,
Biblia inasema muogope Mungu na umheshimu nabii na utafanikiwa.
and you will prosper. There are some blessings you will not get until you get connected to the men and women of God.
Kuna baraka ingine na ni huwezi ukapata mpaka ujiunganishe na kina sisi.
Can you clap to God because of the hill? When I visit my churches,
Wakati natembelea makanisa yangu,
I tell them, how often have you bought sugar for your pastor?
huwa nawauliza wakati gani ulinunulia mchungaji wako kasukari?
When is the last time you bought him a shirt or a suit?
Ni mwisho lini ulimnunulia kashati na kasuti?
When is the last time ulipeleka kuku ama maziwa?
Ni wakati gani ulimpelekea kaingoko na kamilk?
When is the last time ukaweka kitu kwa M-Pesa?
Wakati gani uliweka kakitu kwa M-Pesa?
Clap to him again. You are missing a lot of blessings when you are not doing that.
Unakosa baraka nyingi wakati haufanyi hivi.
You have closed your heaven.
Umefunga mbingu yako.
There are some blessings you get from God directly,
Una baraka unapata kwa Mungu
but others are tagged to the pulpit here.
na kuna ingine imefichwa kwa madhabahu hapa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So tag those blessings as much as you can,
Shikamana na hizo baraka kama vile unaweza.
as often as possible.
Kama vile unaweza.
Grab that opportunity.
Shika ile nafasi.
Take that blessing.
Chukua hiyo baraka.
I went to one of the churches
Nilienda kwa makanisa moja hapo ya makanisa yangu.
and asked the pastor, when was the last time the Christians visited you?
Nikauliza mchungaji, kanisa ilikutembelea mwisho lini?
He said, Pastor Bishop, they have never done ever since I've been here.
Askofu, hawajawahi nitembelea.
I've never bought you a shirt,
Wamewahi kununulia kashati,
not even rag.
Hata mmoja, hata mmoja.
It was nearing Christmas time.
Na ilikuwa wakati wa Krismasi.
So I told the Christians,
Nikaambia Wakristo,
before Christmas Day comes,
kabla ya Krismasi ije,
I want to see that you have taken the hens to the pastor.
nataka kuona mmepeleka kuku kwa mchungaji na mmemnunulia mchungaji kasuti.
And you have bought the pastor a suit. And when we met after Christmas, I met the pastor, he was very smart.
Na wakati tulienda baada ya Krismasi, nikakutana mchungaji amechangamka, ni mchangamfu, ni mchangamfu.
I said, what happened?
Nikamuuliza nini lilitendeka?
He said, Bishop, when you came to my church the other day,
Askofu, wakati ulikuja kwa kanisa langu ile wakati,
this suit is a result of your coming.
hii suti ni matokeo ya wewe kukuja.
And they said they brought hens. I ate on Christmas, I also ate on fast.
Na wakasema walileta kuku, wakaleta kuku, nilikula siku ya Krismasi.
Mpaka siku ya tarehe 1.
Mpaka tarehe 1 niliuma kuku.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hakika those people have been blessed.
Hao watu wanabarikiwa.
If you bless the men and women of God, you also get blessed.
Ukibariki watumishi wa Mungu hata unapata baraka.
The last commitment
Ya mwisho, kujitolea kwa mwisho.
is commitment to your church.
Kujitolea kwa kanisa yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Love your church.
Penda kanisa lako.
Talk well of your church.
Ongelea kanisa yako vizuri.
Talk well of your bishop.
Ongelea askofu wako vizuri.
Talk well of your elders.
Ongelea wazee wa kanisa wako vizuri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell the people there, our church is powerful.
Ambia watu huko nje, kanisa yetu iko na nguvu.
Our church is a loving church.
Kanisa yetu inapenda, watu wanapendana.
Our church is a growing church.
Kanisa yetu inakuwa.
In the church there is power.
Kanisa yetu iko nguvu ndani.
In our church there is the word.
Kanisa yetu iko na neno.
Talk well of your church.
Ongelelea vizuri kanisa yako,
Because you are a member of your church.
kwa maana wewe ni mshiriki katika kanisa lako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are a member of parliament.
Wewe ni mbunge
Of the parliament of heaven.
wa bunge la mbinguni.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Seated in this church, unakaa kwa church hii, making legislations
Unakaa kwa hii kanisa, unatunga sheria
that touch heaven.
ambayo inaguza mbingu.
What happens when MPs don't go to the parliament?
Nini huwa inatendeka wakati wabunge wanaenda kwa bunge?
There will be no quorum, they will not pass any laws.
Wasipoenda kwa bunge hawatapitisha sheria kwa sababu nambari haitoshi.
Even our church, even the members are not there.
Hata kwa kanisa yetu, wakati washirika hawapo,
The legislations of heaven,
zile sheria zinazotungwa za mbinguni,
of how God wants to bless us,
vile Mungu atatubariki, vile Mungu anaenda kutuongeza,
how God wants to expand us, will be limited because some members of parliament have not come to the church.
itakuwa na mipaka na vizuizi kwa sababu wabunge wa kanisa hawajakuja kwa kanisa.
Tell your neighbor you are a member of parliament of this church.
Angalia jirani yako, mwambie wewe ni mbunge kwa hii kanisa.
You are a member of parliament in this church.
Mwambie wewe ni mbunge kwa hii kanisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I tell members in my church,
Naambia wabunge wa kanisa langu,
when you come to church, sit properly.
wakati unakuja kwa kanisa kaa vizuri, eh? Niletewe kiketi wapendwa.
Not come
Usikalie nini moja.
as if you are about to go out any time.
Ni kama uko unataka kuchomoka wewe.
You are not serious, you are in the right place.
Wewe haujajitolea, haujajua uko mahali pazuri.
You are even on your mark.
Ni kama uko unajiandaa kuchomoka.
You are even about to go away.
Ni kama uko unataka kuchomoka.
Sit properly.
Sukae vizuri.
This is my church.
Hii ni kanisa langu.
And I'm not going anywhere.
Na siendi popote.
I have contributed for the building.
Nimejitolea kwa ujenzi, nimejitolea kwa viketi, nimejitolea kwa hizi tiles.
I contributed for the chairs. I contributed for everything here. However tough things may be,
Hata kama vitu itakuwa ngumu namna gani, sitatoka kwa hii kanisa.
I am not moving from out this church. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I will stay here.
Nitakaa hapa, nitajitolea, nitaomba Mungu hapa, nitamtumikia Mungu hapa.
I will be committed. I will pray God here. I will serve God here. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I will walk shoulder high. This is my church.
Nitatembea bega juu. Hii ni kanisa langu, hii ni kanisa yangu, kanisa ya nguvu sana.
This is my church. Very powerful church. This is my bishop.
Hii ni
Bishop.
Mimi unajivunia askofu wako.
Even when you're in the Sunday in the market, you say, we have a bishop.
Hata ukikuwa kwa soko katikati ya huko soko mjinga unasema niko na askofu.
You brag about your bishop.
Unajivuna na askofu wako.
Say, we have a man of God who can pray for you until you get healed.
Unasema tuko na mtu wa Mungu ambaye anaweza kukuombea mpaka upone.
We are what we are because of him.
Tuko vile tulivyo kwa sababu yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Be proud of your church.
Jivunie kanisa yako.
My sister, even in that marriage of yours,
Hata kwa hiyo ndoa yako.
don't stay as if you are about to go.
Usikae ni kama uko on your marks. Ni kama uko unataka kuchomoka.
This marriage, I don't know.
Sawa.
I don't know.
Unauliza sijui nini, sijui nini.
50-50,
Ni kama uko 50-50.
That marriage will not work.
Hiyo ndoa haitafanya.
Ambia mzee, mimi
Ambia mzee, I've come.
nimekuja kukaa.
Nimekuja kukaa.
If you want to go, go.
Kama unataka kuchomoka, chomoka.
Here I've come here.
Mimi nimekuja hapa, nimezaa wana hapa.
Nimesema kutoka hapa. I cannot become a girl anymore.
Siwezi kuwa msichana tena.
Hapa mimi nakaa.
Hapa nakaa.
Nitasali, nitafanyia Mungu hapa.
Nitamtumikia Mungu hapa.
Nitakufa hapa.
Nitakufa hapa.
Nitazikwa hapa.
Nitazikwa hapa.
Kama wewe umeshindwa uende.
Kama unashindwa, tembeza miguu.
What you say, mimi nitaenda, mimi nitaenda.
Lakini kusema ni kama niko nachomoka, nitaenda wapi?
Hii nyumba mimi nitaenda, mimi nitaenda. Utaenda wapi? Kaa hapa kabisa.
Kaa hapa kabisa.
Weka mkono, weka mguu chini. Sema, this is my marriage.
Hii ni ndoa yangu.
Come rain, come sunshine.
Mvua inyeshe, jua itokezee.
You are still my husband.
Wewe ni mume wangu.
Yes, what's wrong to you?
Iko wapi shida?
What happened?
Nini ilitendeka?
The other time when you wanted me, you become restless.
Wakati nilikutaka nini ilifanyika? Ulikuwa ni kama shida ni nini?
So what's wrong? Let us serve God.
Wacha tutumikie Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Commit to your leaders. Commit to your church.
Jitolee kwa kanisa lako.
Huh? When you come to your church,
Na wakati unajitolea kwa kanisa lako,
you take care of things like absence,
unachunga hii vitu ya kukosa kosa kanisani, unapiga piga dash kwa kanisa.
coming late all the time.
Unakuja kanisa kama umekula lunch.
If you're a member of this church,
Kama wewe ni mshiriki wa hii kanisa,
you don't get absent anyhow.
au kosi kosi tu kawaida kawaida ama popote popote bure bure.
When you are absent, bring the pastor, I'm unable to come today because of ABC.
Wakati unakosa kanisani, hakikisha umepigia pasta simu, unamwambia leo sitakuja mchungaji, maana niko na hii na hii.
Because of this and this. That's accountability.
Hiyo ni kuwajibika.
Then you don't come at midday. You come early in the morning.
Na ukuji saa 6 mchana, unakuja asubuhi.
Come. Be punctual in the church.
Unakuja mapema mapema kanisani.
Wake up at 5.
Kuja saa 11 asubuhi.
I will prepare your things on the weekend.
Tengeneza mambo yako katikati ya wiki.
Then when comes Sunday, you don't have much to do.
Ikifika Jumapili hauna kufua nguo asubuhi, sijui kufanya nini asubuhi.
Because you are running to the house of God.
Unakimbia kwa nyumba ya Mungu.
Psalms 122.
Zaburi 122.
The Bible says, David said, I was glad when they told me, let us go to the house of the Lord.
Daudi anasema nilifurahi nilipoambiwa twende katika nyumba ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you don't fry when it is Sunday, when it is a fellowship, then you have a problem.
Kama uwezi ukafurahi kama ni wakati wa ushirika na ni Jumapili, uko na shida.
You want to be pushed, let us go for fellowship.
Unataka tukusukume twende kwa ushirika, twende kwa maombi.
Let us go for prayers. Kuna shida fulani.
Iko taabu.
Praise the Lord. Be committed to your church.
Bwana asifiwe. Jitolee kwa kanisa yako.
Tithe as often as possible.
Toa fungu lako la 10 kila wakati.
Regularly. Regularly.
Kila wakati. Toa fungu la 10.
That's a member of a church.
Wewe ni mshirika wa kanisa.
You are bringing souls to the kingdom.
Unaleta mioyo kwa ufalme.
You are punctual in the church. Punctuality.
Unajitolea mapema mapema kwa kanisa.
You are not absent unless you are.
Au pigi pigi kukosa kosa kanisa, kupiga piga dash kanisa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When you do those assignments, you are committed to God.
Ukifanya hivyo umejitolea kwa Mungu, umejitolea kwa ndugu zako, umejitolea kwa kazi yako, umejitolea kwa uongozi,
You are committed to your brothers. You are committed to your work. You are committed to the leadership. You are committed now to the church.
na umejitolea sasa kwa kanisa.
Kwisha maneno.
Maneno kwisha.
You are a complete Christian.
Umemaliza.
Heaven will determine your blessings.
Mbingu itawachilia baraka zako.
Don't be like a caterpillar Christian.
Usikuwe kama Mkristo katapila.
Namna hivi. Alafu na mesa watu namna hii. Those things here, ya caterpillar hiyo. Very, very tight here. You know what a caterpillar is?
Mnajua, si mnajua katapila wapendwa?
Hii manyoya ya caterpillar.
Oh, sorry, dudu manyoa, dudu manyoa.
Yeah. Some Christians have those manyoya.
Wakristo wengine wanakuanga na hizo mashindani shindani ya dudu manyoa.
Badala kuleta
Badala ya kuleta ni kudunga na kusukuma kando.
wanakwaruza.
Anakusukumia mashindani.
Ya hiyo caterpillar.
Si unajua dudu manyoa?
And they look for where conditions are favorable.
Na wana hiyo kadudu manyoa kanatafuta maeneo ambayo hali ni nzuri, maeneo ambayo mambo ni mzuri.
When the church is okay, they are here.
Wakati kanisa ni mzuri wako pale.
Where things go ngumu,
Wakati mambo ni ngumu wanahama kanisa.
they change into a butterfly.
Wanabadilika, wanakuwa kipurupuru.
Anasema, I will fly away.
Wakisema nitapepea.
Oh. They will fly away from the church.
Wanatoroka wanaenda kwa church nyingine.
Others are like rams.
Na wengine ni kama kondoo ndume. Anarudi nyuma.
Konga watu mpaka wanaenda.
Gonga watu, tupa nje.
Or like a chameleon.
Na wengine ni kama kanyafu,
When bishop is seeing a bigger vision
kinyonga. Wakati askofu anaona maono makubwa ya kanisa,
ya the church, yeye pia ana vision nyingine yake.
yeye naye ako na vision nyingine yake kando.
Anaona pande hii tena. Analeta shida. Let us have the same vision and walk and walk and support the vision of the bishop and move ahead.
Lazima tuwe na maono moja na tushike askofu mkono na maono yake na tuende pamoja.
Let us not become rams or caterpillars or whatever.
Tusiwe makondoo ndume na makatapila dudu manyoa.
Let us be full with the Holy Spirit.
Lazima tujazwe na Roho.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
On Sunday, I was speaking about the baptism of the Holy Spirit.
Jumapili nilikuwa naongelea kuhusu kujazwa kwa Roho Mtakatifu, kubatizwa kwa Roho Mtakatifu.
The Holy Ghost came down and people spoke in tongues.
Na Roho Mtakatifu akaja, watu wakanena kwa lugha.
I told them I'm tired of pushing people.
Nikawaambia nimechokeshwa na kusukuma sukuma watu.
I want you to be filled with the Holy Spirit.
Nataka mjazwe na Roho ambaye atawasukuma, ambaye atawakoroga, ambaye atawakoroga kwa kazi ya Mungu, ambaye atawatia nguvu kwa maombi,
Who will compel you? Who will stir you up? Who will quicken you for the service of God? Who will empower you for prayer? And you will be a fruitful and a productive Christian.
na mtakuwa Wakristo wa kuzaa matunda.
Mighty everlasting Father, we stand before your presence.
Mungu wetu mkuu, tumesimama katika uwepo wako.
You are Jehovah Nissi.
Wewe ni Jehova Nisi, wewe ni Jehova Shalom, Jehova na Mungu wa pekee wa Israeli.
You are Jehovah Shalom, Jehovah Rapha, the Holy One of Israel. This afternoon, Jehovah God, you have reminded us of our 4 5 levels of commitment.
Jioni ya mchana wa leo umetuingiza katika kujitolea kutano kwa.
I pray that by your grace, help us, oh God, to be committed to you, committed to brethren, committed to our work, committed to our leaders, committed to our church.
Naomba kwa neema yako utusaidie Bwana, tujitolee kwako, tujitolee kwa wapendwa, tujitolee kwa kazi zetu, tujitolee kwa viongozi wetu, tujitolee kwa kanisa letu, na tu katika jina la Yesu.
I pray, King Jesus, help us to become earnest Christians
Kitu chochote ambacho kinaleta uadui kwa Wakristo na inatuvuruta,
and productive believers who are reliable and productive
ambao watakuwa sawa na wakujitolea,
and who are fruitful in the kingdom of God.
wale ambao watazaa matunda katika ufalme.
I thank you for my brothers.
Na kushukuru kwa ndugu zangu, naweka baraka juu yao na wafunika kwa damu ya Yesu.
I pray blessing upon them. Cover them by the blood of Jesus. Fight their battles.
Pigana vita zao, wainue kwa mkono wako,
Uphold them by your right hand. Let your grace, let your favor,
uweze kuwaongezea kibali, ukawachilia amani yako juu yao,
let your peace rest upon them mightily. Bless them as they go out, as they come in.
wabariki wanapoondoka na wanaporudi.
Thank you for this church.
Asante kwa kanisa lako, asante kwa askofu,
Thank you for the bishop. Thank you for the administration of the church.
asante kwa kanisa lako.
I Their families.
Na familia zao.
I pray that you fight for them.
Naomba uwapiganie, uwapiganie Bwana.
Use them mightily, my Father. And I pray that your grace and your wisdom and power
Naomba kwa nguvu zako na hekima yako
will rest upon them powerfully and mightily.
itakaa juu yao kwa nguvu na kwa neema.
This country, we know politics, siasa imeanza.
Katika taifa hili tunajua siasa.
I pray, my Father, that there will be peace in this election time.
Naomba kutakuwa na amani katika taifa hili,
There will be no bloodshed, there will be no murder.
hakutakuwa na kumwagika kwa damu na kuuana.
We pray that you give us men and women who have chosen before the foundation of the world.
Tunaomba utatupatia wanaume na wanawake ambao umewachagua kabla ya kuwekwa misingi kwa dunia.
Father, we thank you and give you praise.
Baba, tunakushukuru na tunakusifu
This we pray
kwa tunapoomba katika jina la Yesu
in the name of the Father, and of the Son,